In this video, I want us to listen to a leaked audio that has been trending for the better part of today and yesterday. In this audio, Kisii County Criminal Investigation Officer Catherine Njue is heard threatening to deal with Simba Arati. And she's also admitting that she's getting pressure from above to teach Simba Arati a lesson. I want us to listen to this 5-minute audio, after which, as usual here, we are going to put it into perspective. Listen to this.
Nasema hiyo message unajua ilifanyika kabla hata ya ule mtu kwenda kuvuruga ile mkutano yake. Sasa anasema kumesemekana tumekuwa very lenient kwa gavana, ndio sababu wamekuwa wakutusi kila mtu na kufanya mambo hapa Kisii, hakuna maendeleo, hakuna chochote kitawahi endelea. Sasa akasema namba 1 wametumana na ile challenge tuko nayo, na akasema kitu ya kwanza ilikuwa kutolewa county commissioner. Akasema Angele, mimi ndio nilimpeana awekwe hapo, nikiona kama ni kijana alikuwa na nilimjuanga akiwa barubaru, akiwa Nairobi, akiwa very swift. Akasema sasa yeye ndio hao ndio walisema atolewe mara moja, kulete mtu ambaye ataweza kufanya Kisii iwe Kisii. Sasa ndio ulisikia yule county commissioner anaongea vile aliongea pale. Hata leo tumeshinda mikutano na kukaongewa sana. Kwanza ile mambo imeongewa, unajua Arati hata hayuko alipoongea matope pale hata Nairobi. Hakulala ni Kisii. Unajua ni muoga sana, hata akiongea mambo kama hiyo anaonanga kama ataendewa kwa nyumba. Alienda hayuko. Sasa unajua katika ile hali ya kuongea huko tulikuwa na hata nini county security team ya Nyamira. Sasa watu wa Nyamira unakuta hata wanajua mambo mingi sana. Ukasemekana hao wote wakijulikana majina ipeanwe mara moja waondoke, kwa sababu naye huyo gavana mpaka tumfunze lesson. Hata ile nini ile scene ya Osoro ikakuja kukaulizwa kweli national government iwezi create scene kama ile ya Osoro, tunangojea MP akuja kutufanyia kitu kama hiyo, mpaka afunzwe lesson. Hata akitaka kufanyanga kazi ya Kisii akiwa Nairobi afanyie huko. Kwa hivyo tumepewa within the next one week kuwe kumesikia kilio mahali. Haya, huyu county commissioner amesema yeye mwenyewe hata watashikana mashati mahali imefika. Amesema hata kama ni mashati yeye mwenyewe person in person, maana amesema ako tayari. Sasa kitu ya kwanza ile imefanyika, kumesemekana aondolewe nini askari wote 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 wale wanakaa sentry kwake kwa nyumba au kwanza watu wa mtu ya siku aliambiwa waondoe mara moja, kusiwe na askari yoyote anaingia huko, na kukasemeka sasa siesi akaambiwa wale wameatashiwa kutoka Nairobi sijui ni kama watano wa kutoka SGB, akasema hiyo tumwachie atafanya awe stripped naked kabisa, aachwe peke yake hivyo. Kukasemekana kaunti mpaka ipatikane ya kusukuma kotini ndio wawe humbled. Na at least huyo mtu aone ako peke yake. Unajua mtu atasukumwa kotini akae na yeye, si uliona basi walikaa kando. Hao kwanza kumesemekana Njabethi na huyo Nyakwama, hao watu mpaka wakirietiwe county soonest possible. Tutakuwa pamoja, hakuna mtu atakuwa kando, kwa sababu ni mambo ya multi-agency. Hakuna mtu ataachiliwa, hakuna mtu ataachwa peke yake. Hii security team iko tayari hata wakati wa kukamata. Sasa mambo ya county nini nini hiyo hiyo, hata kumesemekana hata kama ni hizo weapons, hata kama ni weapons hata zinaweza nunuliwa, kusemekana hata ni unajua sasa mahali imefika, huyu mtu tumembembeleza, tafadhali kuja mkutano, kuja mkutano, anaongea vile anataka na anakana kila kitu. Na nikaambiwa hiyo majina kama ni kweli nipeane majina, sababu nimetanjiwa Gitonga, sasa sijui kama ni koplo ama ni hiyo mwingine, nikatanjiwa Mugambi, nikatanjiwa Opili, nikaambiwa watu kama hao hata ukiwaambia wakashike mtu huko wawezi. Unaona hata AP tamu AP na Mr. Kasses hao wako tayari kupeana officers, hata mkisema hata wavae civilian wako very ready, kwamba hata huyu county commissioner amesema hata yeye mwenyewe wataenda kuomba search warrant. Askari wametolewa kwa gavana hiyo nyumba mpaka tuingie ndani.
Hiyo tutaingia ndani, kwani kutoa uniform ni nini? Si ni mara moja tu. Tuko tayari kutoa officers hata wakiwa in civilian, lakini huyu mtu at least ashike adabu, kwa sababu naye hakuna mtu anasikizanga hata kwa nini. Unaona deputy governor hata alitoroka kwake, hakuna kitu hata huwa inaendelea. Niliwaambia kama ni mtu anashikwa, tukilocate tunatafuta watu wa kushika tukiwa kama Mutianje. Sijui kama nyinyi kama kuna exhibit mko nazo. Hao watu mpaka waende kotini this week, wacha nikwambie hii tunaanza. Tafadhali hata kama ni hiyo ya kuwekewa vitu, unajua mtu akiwa amebembelezwa ya kutosha, sasa ni kwenda ile hadi hiyo sasa. Kwa sababu Kasesi ananiambia amepanga nini, kwa sababu huyu si bibi yangu ako tayari, yako sawa. Sasa sijui yako sawa na namna gani, justice here with him. Hata kesi ikipelekwa kotini si lazima iwe proved. Na tukasema kama ni ikionekana watu wa DPP ndio wanaturudisha nyuma, hata wao tunapeana majina wanatembezwa. Saa hii iko very serious, imagine. Saa hii tumesemekana kama county commissioner ameenda, sasa sisi ndio tutagongwa next. Sasa unajua inagongangwa kutoka juu.
That voice is believed to be that of Catherine Njue, Kisii County Criminal Investigation Officer. DCI in any county is being headed by a CCIO. So that's the officer in charge of DCI in Kisii County. And she's making some very interesting remarks which are worth highlighting here. First of all, she's admitting that she's getting pressure from above to teach Simba Arati a lesson. And she's also talking about introducing a similar scene that Osoro has been using. You know, Osoro has been storming Simba Arati's meetings, shooting at innocent Kisii residents. I think they are trying to admire or to use that kind of a strategy. And she's also saying that the plan is to isolate Arati by withdrawing all his security and then falsely accusing him of wrongdoing. So they want to first withdraw his security, after which they will accuse him of a wrongdoing. The officer even admits to planning to plant weapons in Arati's home, which would then be used as a justification for a raid by plainclothes detectives. This is a police officer planning to plant weapons in Simba Arati's home. So this is an officer who intends on engaging in criminal activities. National government haiwezi create scene kama ile ya Osoro. She's trying to admire or to borrow. I don't know how they'll do it, the Osoro way. And then she also goes ahead to say they'll teach Simba Arati a lesson. I want us to put all that into perspective. If you are watching us but you have not yet subscribed, subscribe in order not to miss our next analysis. Let's proceed. Having listened to that audio, the first observation I've made, Osoro's hooliganism and dramas in Kisii region has been having the blessings of top Kenya Kwanza leadership. Osoro has been acting on behest of some very powerful individuals in Kenya Kwanza government. And your guess can be as good as mine who Osoro has been acting on behalf. And I'm saying that because this police officer is saying, how comes the national government haiwezi create scenes kama ile ya Osoro? It's as if she's being asked, why can't they not create that kind of a scene the Osoro has been doing? So that in itself confirms Osoro has been having the protection of very powerful individuals in Kenya Kwanza government. And that's why so far, He has never been arrested, even after being captured live on camera in broad daylight, shooting innocent Kisii residents. That's my first observation. The second observation, I'm seeing the political rivalry between Ruto and Simba Arati now getting personal. And not only getting personal, but it appears Ruto has got a bone to pick with Simba Arati. He's not just happy with Simba Arati. So that rivalry is a personal kind of a hatred. And we still remember a few years ago, Simba Arati attacking William Ruto over the 2007. It might be possible William Ruto is still bitter with the attacks that came from Simba Arati. Another observation, the role of the police is to maintain law and order. It's very shocking that the police officers, and in this case, this one speaking, instead of planning on how to maintain law and order, they are planning to cause disorder. These are rogue police officers who, in my honest opinion, should be sacked. And also listening to that person talking, it appears the elected leaders are being forced, being intimidated to join Kenya Kwanza government. If you can't join Kenya Kwanza government, then you are being intimidated. I'm seeing a disparate Kenya Kwanza government that has run out of options. A government that has realized it's getting more and more unpopular as time goes by. So their only option is to intimidate and to threaten the opposition leaders to join it. And that can explain why very many opposition leaders, instead of putting the government in check, oversighting the government, they have joined hands with the government. They are silent as the government oppresses Kenyans. That's also something I'm seeing coming out very, very clearly. But the mere fact that it has been leaked out, that thwarts their intended goal and mission, because now they cannot go on with that mission because already it's in the public domain. And now to these police officers who are being used to settle political scores, power is temporary. A time will come when a new government will be in place. And if you are used to commit such illegal activities, then tables can easily turn against you. And this reminds me of some remarks Ruto made immediately was sworn in as the president. He said the police will not be used to play politics. It's clear his government is using the police to settle political scores. So that was just a lie by William Samoei Ruto. Let me stop it there, ladies and gentlemen. In case you are watching us but you have not yet subscribed, subscribe, give this video a like. Let's meet in our next analysis. Thank you.